Yes, ebana, maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club yanaendelea katika viwanja vya mazoezi vya Boko Veterani, na kivutio kikubwa katika mazoezi ambayo yalifanyika ni kuona Pablo Franco Martin akija na ubao katika uwanja wa mazoezi, na wachezaji walikuwa wanapata maelekezo ya moja kwa moja juu ya kile ambacho Pablo Franco Martin anaweza kukihitaji kutokea kwa wachezaji hao. Ukitizama mazoezi hayo yaliyofanyika katika siku ya tarehe 16 mwezi Novemba, ilikuwa ni siku ya kwanza kwa wachezaji ambao walikuwa kunako majukumu ya timu ya taifa kuweza kuripoti, lakini wengine ambao pia walikuwa hawapo kwenye kikosi kutokana na sababu mbalimbali, akiwemo Bernard Morrison ambaye alikuwa kwao nchini Ghana kwa ajili ya kufanya marekebisho ya passport yake ama ile hati ya kusafiria, na hatimaye akawa ameweza kurejea kikosini, na hawa nyota ambao wengine walikuwamo katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini pale wengine bado hawajarejea, kina Bwalya na wengine ambao bado wana majukumu ya timu za taifa kama Peter pamoja na Duncan Nyoni ambao wapo katika timu ya taifa ya Malawi the Flames. Kwa hivyo ikawa ni fursa adhimu sasa kwa Pablo Franco Martin kuona asilimia zaidi ya 90 ya kikosi chake kikifanya mazoezi ya mara yani pamoja kwa mara ya kwanza tangu aweze kupata ajira ya kukinoa kikosi hicho. Lakini kwenye mazoezi hayo ambayo Pablo aliweza kuyaongoza, alikuwa na baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi zaidi. Kama tunavyojua, Pablo ni muumini wa soka la possession, yani kuweza kukeep possession. Kwa hivyo licha tu ya kupiga pasi katika mazoezi, lakini wachezaji walikuwa wanatakiwa kupiga pasi za mbele tu. Hakuna mchezaji ambaye alitakiwa kupiga back pass. Otherwise alikuwa ni Jonas Mkude pekee ambaye alikuwa anacheza kama holding midfielder kwenye very rare circumstance, yani kwenye matukio machache sana ndio ambavyo Pablo alimruhusu kupiga pasi ya nyuma, back pass, kwa mabeki wake ambao walikuwa wanacheza nao katika mazoezi hayo. Otherwise pasi zote zilitakiwa kwenda mbele na kila mmoja alijaribu kufanya hivyo, kwa sababu katika possession game kuna ile kupiga pasi, lakini unakuwa unapiga pasi kwenye eneo lako ama back pass, yani unapiga pasi, unacheza na beki wako, unacheza na kipa, kipa anacheza na beki, kipa anacheza na beki, lakini inahesabika ni possession, lakini sio objective possession, yani sio possession ya kuweza kuleta matokeo, kwa sababu kupiga back pass basically kunachelewesha mashambulizi na kunachelewesha timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Pablo ameonekana kukifanyia kazi hicho kitu kwa mara ya kwanza wakati ambapo anapata muda wa kutrain na kikosi kizima cha wachezaji wote ambao walikuwepo kwenye timu za taifa. Lakini pia katika mazoezi tu ya siku za kwanza, Pablo alizungumza na benchi la ufundi kina Hitimana pamoja na Selemani Matola na kujaribu kueleza kwamba tatizo ambalo limeonekana ni fiziki ya wachezaji bado haiko vizuri, ile level ya fitness bado haijafika kwenye level nzuri ya ushindani. Kwa hiyo akawapa wachezaji kama ushauri hivi kwamba wakiweza kufanya extra, yani labda kabla masaa mawili, labda kabla ya mazoezi kuanza, lakini pia aidha labda nusu saa baada ya mazoezi kumalizika, kila mmoja akaongeza fitness level yake, itakuwa ni kitu kizuri sana na kitaweza kuwapa ushindani katika kugombania namba kunako kikosi. Na hivyo baada ya kutoa maelezo hayo, Sergio Pascal Wawa pamoja na Hassan Dilunga HD wameonekana kuyafanyia kazi maelezo hayo ya Pablo Franco Martin na wanafanya mazoezi kwa nguvu sana na wanamuimpress Pablo Franco Martin. Kama tunavyofahamu, Sergio Pascal Wawa alikutana na changamoto baada ya Simba kufungwa na Jwaneng, alionekana kufanya baadhi ya makosa na hata Hitimana alilizungumzia swala hilo, wakamtaka Sergio apumzike kidogo. Sasa anarejea kwa ile ari mpya, tunasema nguvu mpya na kasi ya ajabu, na anajaribu kumimpress mwalimu Pablo Franco Martin ili aweze kumpatia nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hatujui mwalimu mifumo yake inaweza kuaccommodate wachezaji aina ipi na ipi, na pengine kuwa bench wachezaji aina ipi na ipi, lakini kufanya kwako kazi kama mchezaji kwenye kikosi, kuonesha jitihada zako, kuonesha uwezo, kunaweza kukupatia nafasi hata ile ambayo watu wengi ambao wako nje wanaweza kuona mchezaji huyu astahili nafasi, lakini kutokana na level yako ya ufanyaji kazi inaweza ikaku entertain kwa mwalimu kuweza kupata fursa ya kucheza kunako kikosi cha kwanza. Kwa hivyo Ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinaendelea katika mazoezi ya Simba ambayo yanaendelea huko katika viwanja vya Boko Veterani kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting, ambao mchezo utachezwa kunako dimba la CCM Kirumba kule mkoani Mwanza. Vitu vingine ambavyo vinazungumzwa kwenye social media kuhusiana na issue ya Pablo ni taratibu ambazo niliwahi kukuletea story yake kuhusiana na taratibu ambazo amezi introduce, ile utaratibu wa kunywa chai pamoja, lakini pia inaelezwa ametoa angalizo juu ya muda wa kuripoti kambini, kwa sababu utaratibu hivi sasa umebadilika tofauti na zamani. Zamani ilikuwa wachezaji wanaripoti pamoja alafu wanaondoka na gari la pamoja, basi la wachezaji kuelekea kule Bunju kwa ajili ya kufanya mazoezi, lakini hivi sasa taratibu kidogo zimebadilika kwa sababu wanafanya mazoezi katika uwanja wa Boko Veterani. Kwa hivyo wachezaji wanaripoti katika viwanja vya mazoezi na sio tena kama jinsi ambavyo ilikuwa wanaondoka na basi la pamoja na kuweza kwenda kule Bunju. Kwa hiyo sasa hivi ameweka taratibu pia za sheria, muda wa kuripoti na pia muda wa kuweza kurejea kambini. Ni vitu ambavyo anajaribu kuinsert taratibu mpya na ni vitu ambavyo vinaweza kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kutengeneza ule umoja wa timu, yani teamwork, alafu pia kwa ajili ya kutengeneza ile nidhamu, kwa sababu kama mnatakiwa muwe sehemu labda ya kunywa chai pamoja saa 2 labda asubuhi, ina maana saa 2 asubuhi wote mnakuwa pamoja sehemu ya kunywa chai. Lakini pia kama mnatakiwa kuripoti pamoja mazoezini, pia inatengeneza ile teamwork pamoja, lakini pia kutengeneza spirit na nidhamu ya timu kuelekea katika maandalizi mbalimbali ambayo yanaweza kufanyika. Kwa hiyo hizi ni taratibu mbalimbali ambazo kadiri jinsi ambavyo tunahudhuria mazoezi na tunaangalia Pablo anavyofanya, tunaweza kuzicapture na kukuletea stories kama hizi. Hem, nipe comment yako, unazungumziaje ufundishaji wa Pablo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.